Wewe ni binti mzuri sana. Kila mwanaume atakayekuona lazima avutiwe na wewe.
Kwani wewe ustazi vipi? Hivyo unajisikia unachokizungumza? Yaani umekuta watu wamesimama wako na mambo yao, unaanza kuongea upumbavu. Unataka kunitengenezea picha gani mimi kwa mwanaume wangu? Kwamba nakujua au nakufahamu? Hem, toka bwana hapo usiharibie siku.
Nimempenda huyu binti, nataka niondoke naye.
Ehe. Hivi mpango wetu unasemaje? Tunaenda kumtoa bwana shemeji au nini? Maana leo nina mzuko wa kuchamba balaa, niko lele lele.
Yaani sikupatii picha pozi itakavyokushuka. Unashangaa nini? Kaja hapa nyumbani, kaja kunipa taarifa, kamwagiza mjomba wake aende akamchukue mume wake. Kwa hiyo maana yake sisi ametudharau.
Mbona mambo meusi tena? Maana nilipanga tukitoka na hapa tukalewa. Tukitoka na hapa tukavaa vidole vyetu vile. Chuku chuku. No signal, no channel. Tuwe rere rere. Hasa imekuwaje tena mbona mambo meusi?
Nisikize Maisa nikwambie. Yaani wewe hujaumia kama jinsi nilivyoumia mimi. Maana yake amemwona mjomba wake ndo asamani ndo anaweza shughuli, ndo maana akaamua kumwagiza. Yaani hapa kanikata mudi full mzima.
Mbona kanikata mood, yani pose lote limeniisha. Yaani kwa tabia mambo jinsi gani, namna gani nini? Sasa tunafanyaje?
Yaani hapo ni lazima mudi atoke na Asani aingie. Sawa? Mimi nadhani tumpe siku ya leo. Ikishindikana mjomba wake kumrudisha babu Ali, inabidi tufanye ule mpango wetu. Tunaenda kulewa, tunamfuata yule shehe. Tukifika pale ama cha mswalie mtume, tunavua vijola kule, tuangalie babu Ali atamtoa mtoe.
Hey, tena yo ustazi akienda mimi, sidhani kama atachomoa.
Unampa za wapi?
Nampa hapa tu. Sasa mpa, sasa mpa, sasa mpa. Wewe. Sajia tena.
Ustazi Mgalu kwema?
Kwa nini siku hizi hauji kununua vitu gengeni kwangu?
Ila mimi mbona nakujaga gengeni kwako? Ila tu nakujaga pale sikukuti. Ila sasa hivi tunaamua kwenda kununua vitu sehemu nyingine. Kwani kuna ubaya?
Kutokana na dharau ulizozionyesha kutokuja kununua vitu gengeni kwangu na kuua.
Unanichekesha. Tena unanichekesha haswa. Hey, utanifanya nini kwa mfano? Unavoniona utanifanya nini? Kwani lazima kuja gengeni kwako? Kwani magenge si yapo mengine? Sio bure. Umelogwa. Tena umechanganyikiwa. Unijui vizuri eh? Mimi mtoto wa 2000 kaka. Si unanielewa? Hey, natokea Tandale kwa Mtogole. Huku nakuja kutembea tu kwa bwana wangu upo. Nitakutukana matusi ya kila rangi. Unijui eh? Au sio watu wafupi mnatudharau? Awe kaka unijui sio bure wewe. Umelogwa. Tena umelogwa haswa. Kwani lazima kuja gengeni kwako?
Mpenzi wangu, utanioa lini?
Yaani wewe kanini mimi nikikaa na wewe kila siku nazungumza swala la kuolewa, kuolewa. Mimi nilishakwambia nitakuoa. Swala la ndoa liko pale pale, lazima nikuchape ndoa nzito. Alafu sasa mimi kwa taarifa yako kama hujui, mimi sitaki kukuoa hizi ndoa za Kiswahili Swahili ndogo ndogo. Unaelewa vizuri? Mimi nataka siku nikikuoa wewe taifa lishtuke. Yaani taifa lisisimke, yani kuna marais wa nchi jirani waje kwenye ndoa yangu.
Jamani, kweli.
Unaelewa vizuri eh? Usinione hivi. Unajua kuna kitu nikikwambia utashtuka sana. Utashangaa na hautoamini kwenye maisha yako. Utakaa utasema what? Ndio huyu. Na kuuliza swali la kukuchallenge. Mimi kama mpenzi wako, eh? Unanifahamu kwa jina gani? Yaani mimi kama mpenzi wako, wewe unanifahamu mimi kwa jina gani?
Mimi mpenzi wangu nakujua kwa jina la Mungu.
Nacheka kwa dharau sana. Sasa nataka nikushtue, nikuchape na kitu kizito ushtuke. Kama unijui, leo ndo nakusurprise. Mimi naitwa Salamu SK. Shtuka, shtuka kidogo. Fanya ha. Ndio wewe, shtuka.
Jamani baby, kweli?
Eh? Nadhani uongo. Mimi ndo Salamu SK, mimi ni mtu maarufu, mimi ndo mtu ambaye ni kama meneja wa Diamond Platnumz. Wasafi yote nanitegemea. Kuna kibwana mdogo fulani hivi huwa chenyewe na kiwekaga mbele mbele kinaonekana kama kisalamu fulani, kisalamu fulani. Mimi ndo mimi. Sitaki mimi watu nione. Natengeneza nikatembea Uswahilini. Unajua maarufu bwana mzigo. Kuna sehemu unaweza usitembee. Lakini mimi kwa sababu jina langu ndo linavuma kuliko sura. Sasa wewe umepata bahati. Naambiwa shtuka. Mimi watu wakiniona tu Salamu, hey, Salamu analia. Salamu jamani kukuona Salamu SK. Hey, hey, Salamu tunakupenda. Hey. Hatari. Kwa hiyo sasa hivi usifuatilie mambo ya muziki tena, usichunguze kwa Salamu SK ndo nani, sababu ushaniona. Fuatilia mambo ya movie.
Wewe.
Uenjoy, umeelewa vizuri? Ehe, yani ukiniona sio na malapa, nimevaa kisuruali kama hivi, niko Swahilini na tarai tarai, mimi nilikuwa namtafuta mwanamke mzuri wa kuishi naye. Kwa hiyo ndoa yangu nataka iwe kubwa, maraisi, wasanii maarufu duniani waje kwenye ndoa na kuoa wewe Mahabuba Nyongo Mkalia Kigoda. Sorry, simu naita. Ngoja kidogo. Kaa kidogo kwa hivyo niangalie na. Subiri kidogo. Diamond anapiga. Hello. Diamond. How do you do? My son. My God. Jesus. Jesus. What? You pressurize me. Ah, my God, my son. Sasa hiyo anatakiwa aingize wewe bwana mdogo, aingize hapo ili tukafanye show. Watu wanakusubiri. Jesus. Okay, sawa. Tampigia Okechi, sawa? Don't worry, don't worry, don't worry. Ah, nimekwambia niko mtaani huku Uswazi, niko na mpenzi wangu mmoja hivi. Nataka ni blandi. Mtoto mmoja mweusi sana eh. Okay. Don't worry, don't worry. Yeah, of course, of course. Of course, yes, of course, yes. I'm feeling bad. Bad situation. Yeah, I'm cool, I'm cool, I'm cool. Jesus. Okay, I'm calling you back. Okay? Okay, my son. Okay, my son. Unajua tukiwa naongea na Diamond huwa tunapenda sana kuongea ngeni. Mimi si baba. Ah, oh dad. Okay, my son. Kuna siku moja mpenzi wangu tulikuwa tumekaa na Diamond, nikamwambia kuna show moja ya Marekani siwezi kwenda.
Akaanza kulia. Oh, Salamu, twende. Nikamwambia, oh, don't worry my son, don't worry my son, tutaenda sawa. Ah, sasa baby, mimi natakiwa niende Wasafi pale, sawa? Tusiongee sana sasa hivi, sawa eh? Sitaki watu wanijue. Nataka wanijue tu kama muungwana, okay? Hebu nipe buku.
Jamani baby, unaniomba buku wakati wewe ni Salama SK.
Sasa mimi nakuchallenge.
Na.
Wewe usione kama hiyo buku mimi naitaka, nakuchallenge. Sawa? Wewe usiwe na wasiwasi. Hebu kanipe buku kidogo. Au kachukue buku tatu. Sawa, njoo nayo, sawa?
Haya, sawa.
Nakusubiri, sawa baby.
Sawa.
Mchumu hapa. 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 Busu la Samu SK hilo, eh? Eh. Salamu wa Wasafi, eh? Baby. Hebu aisha hilo buku basi. Ah, nataka kunipressurize hapa mimi. Wasafi ananisubiri.
Kiukweli mpenzi wangu, nimeenjoy sana kwanza kukutana na wewe hapa. Alafu kingine nilikuwa hata nikushauri kitu kimoja. Unajua mimi bana nimechoka masuala ya kila siku tunakutana guest haya, sio mazuri, eh. Tunapoteza hela tu kwanza, umeona. Leo nimepanga nikupeleke nyumbani, eh, ili ukapajue kwangu, au ulikuwa unalionaje hilo mpenzi?
Sikiliza Rami, mpenzi wangu. Kwanza niseme kabisa nashukuru kutaka kunipeleka kwako, kwa sababu hiyo ni heshima kubwa sana unanionyesha.
Ndio.
Ila unafikiri kwamba kwenye mahusiano kuanzia tumeanza mpaka hapo tulipofikia sijawahi kutamani kwenda kwako? Natamani sana, lakini sina muda bibi wangu.
Unajua mapenzi ya kweli ni yale ambayo mtu unamuonyesha kutoka moyoni. Si unajua? Kiukweli mimi nakupenda, ndio maana nakwambia twende nyumbani. Masuala ya kukutana kutana guest hivi sio mazuri.
Kitu kinachonifanya mimi nishindwe kuja ni ubize kipenzi changu.
Hayo sio mambo bwana, kuniambia. Mimi nishakuelekeza bwana, uje nyumbani.
Binti, njoo hapa.
Ukani unafahamiana na kaka jamaa?
Aka, mimi hata simfahamu. Mimi nashangaa tu mtu anapita tena ananiita.
Kani ndugu yangu vipi? Eh? Unakuta watu wamesimama hapa na starehe zao, unaanza kumuita huyu binti aje. Wewe unamfahamu huyu?
Wewe ni binti mzuri sana. Kila mwanaume atakayekuona lazima avutiwe na wewe.
Kwani wewe ustazi vipi? Hivyo unajisikia unachokizungumza? Yaani umekuta watu wamesimama wako na mambo yao, unaanza kuongea upumbavu. Unataka kunitengenezea picha gani mimi kwa mwanaume wangu? Kwamba nakujua au nakufahamu? Hem, toka bwana hapo usituharibie siku.
Nimempenda huyu binti, nataka niondoke naye.
Hivi unachokizungumza hapa kinaingia akilini au kinatoka? Eh? Hivi wewe ustazi, ninavyojoga mimi maustazi wanavyovaga kanzu nzuri, kibarakashe, wanaenda msikitini kuswali. Kumbe mnakuwaga washamba hivi. Eh? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hizo zikeli unazoniletea, mimi mwenyewe kitambo sana nimeshapita hizo njia. Umeelewa? Ustazi gani wewe? Umevaa nguo nzuri kiasi hivi, kanzu kibarakashe, eh? Alafu sikiliza ndugu yangu, wewe haya mambo unayoleta ya kizamani. Hebu chora kwanza hapo.
Binti, nakusubiri.
Sikiliza mpenzi wangu. Kwanza kashana alipia siku kabisa. Hebu naomba twende nyumbani ukapumzike kwanza.
Kwani wewe kaka vipi? Alafu wewe nani?